Kaundime,
Abe kaka.
mimi natangulia nyumbani. Hakikisha usichelewe kurudi nyumbani, sawa?
Sawa.
Heshima yako malkia wangu. Kaundime, muda wako wa kuishi duniani uishaisha. Sisi wote tunakusubiri wewe, tunakuomba urudi. Kaundime, muda wa kuishi duniani uishaisha sasa. Unapaswa urudi ujinini. Kaundime, rudi ujinini.
Vipi mdogo wangu? Mbona hivyo?
Kaka, nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya?
Ndio. Hiyo ndoto inaniweka kwenye sintofahamu. Pia nabaki najiuliza, mimi ni nani?
Kaundime mdogo wangu, wewe ni Kaundime. Sasa ukiendelea kila siku kuniuliza habari hizo, utakuwa sina jibu la kukujibu. Alafu saizi kumesha kucha. Naomba uamke ukafanye usafi na mambo mengine yaendelee. Sawa?
Sawa kaka.
Basi sawa mdogo wangu, mimi acha niende. Ila ndio hivyo.
Kangu.
Safi, kwema.
Samahani kakaangu, naomba nikuulize.
Na bila samahani unaweza ukaniuliza.
Unaweza ukapafahamu kwa kina Kaundime?
Kaundime. Kaundime yule ni mdogo wangu. Sijui ulikuwa una shida naye gani?
Mimi ni rafiki yake, nilisoma naye shule ya msingi na tulipotezana kitambo sana.
Oh. Basi Kaundime ni mdogo wangu.
Samahani, unaweza ukanipeleka kwenu?
Bila shaka naweza nikakupeleka.
Haya, sawa.
Inaonekana umekutana naye muda mrefu.
Hapana.
Sauda shogangu, yaani huwezi amini leo nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena hiyo?
Nimeota nimetoka mimi na kakaangu tumeelekea kisimani. Tukafika kule kaka kajaza dumu lake maji, pia kaniaga kuwa anatangulia nyumbani. Mimi nikaendelea kuchota maji. Mara nikahisi kama kuna mtu ambaye ananifuatilia. Sikutambua ni nani, ila nilinyanyuka na kuangaza. Nikaangaza pande zote, sikumwona mtu yoyote. Wakati nageuka nilimwona binti kavalia mavazi meusi. Alinisalimu ile salamu ambayo sijui na sikumjua kama binti ni nani. Kisha akaja akanielekeza kuwa wananisubiri nirudi ujinini. Niliogopa sana na niliamua kukimbia. Baada ya kukimbia kufika mbele nikamkuta tena kang'ang'ania kile kile kuwa nirudi ujinini, nirudi ujinini, nirudi ujinini. Kikweli niliogopa sana na najiuliza ni aina gani ya ndoto? Labda unaweza kunielekeza ina maana gani hiyo ndoto?
Pole sana shoga yangu. Huwaga mara nyingi sana ndoto zinakuwaga na maana yake. Pia ni kuondoe wasiwasi. Kila binadamu lazima aote. Kikubwa ni kuwa sawa tu.
Kiukweli naogopa sana, tena naogopa mno.
Karibu sana. Hapo ndio nyumbani. Jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Kaundime. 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 Humu ndani hayupo. Ila nahisi atakuwa yupo kwa rafiki yake. Acha nikakuangalizie kwa rafiki yake. Ila ngoja nikupe kisuli ukae unisubiri wakati napoenda kumwangalia, sawa? Naomba ukae hapo mara moja.
Asante.
Nisubiri sasa hivi narudi, sawa?
Sawa.
Karibu ukae.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Sasa mdogo wangu, unahitajika nyumbani, kuna mgeni wako.
Mgeni gani?
Mimi sijamfahamu yule mgeni, maana ndo mara yangu ya kwanza kumuona, kwa hiyo tutaenda kumjua huko nyumbani.
Lakini nashangaa nakuja hapa simkuti. Dada! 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 Dada!
Mimi najua tu kakaangu, ukiwa na njaa lazima tugombane. Basi ngoja mimi niingie jikoni kupikia.
Amna mdogo wangu, ni kweli alikuwepo hapa. Ila sawa, wewe nipikie. Mimi acha niingie ndani nikapumzike.
Kaka, kiukweli ile ndoto bado inanisumbua. Najiuliza mimi ni nani?
Kaundime mdogo wangu. Si tulishaongea tangu asubuhi. Eh? Haya mambo tumeshazungumza tangu asubuhi. Wewe ni Kaundime. Ni mdogo wangu mimi. Mimi na wewe tumeshia mama. Baba kila mtu na wake. Sasa ukiniuliza nakuwa sina jibu la kukujibu. Zaidi nabakia kwa jibu ni moja tu. Wewe ni Kaundime, ni mdogo wake na Kibada.
Sawa, mimi ni Kaundime. Ila Kaundime mimi ni Kaundime upi? Na kwa nini yote ananitokea mimi tu?
Kaundime mdogo wangu, hizo ni ndoto tu. Na kila binadamu huwa anaota ndoto. Sijui umenielewa?
Sawa.
Basi naomba uharakishe chakula haraka haraka, maana njaa inaniuma sana.
Sawa, subia kama dakika 5 kitakuwa tayari.
Sasa mdogo wangu sasa hivi kwenye masuala ya mapishi unaonekana uko vizuri sana.
Acha kunisifia bwana. Wewe si ndio ulionifundisha kupika?
Japo nimekufundisha mimi kupika, lakini umenizidi. Mimi hata kama napika sio kama hivi. Na inaonekana baadaye ukija kuolewa, ukiwa katika mume wako, mumeo ataenjoy sana. Maana sio kwa mapishi haya. Alafu mdogo wangu, tukishamaliza kula hapa, nilikuwa nahitaji twende tukakate kuni, maana naona kuni zimeisha.
Ni kweli kabisa, hata mimi nilikuwa nataka nikwambie hivyo hivyo. Alafu tena tukitoka kukata kuni naomba unisaidie maana maji ndani hamna.
Ila nilikuwa naona kwamba tukishaenda kukata kuni, kwani tusibebe ndoo kabisa?
Hapana. Twende kwa kukata kuni, tukirudi tunaenda kuchota maji.
Kwa hiyo tuanze kukata kuni afu basi sawa, tuendelee kula.
Haya, sawa.
Sauda mpenzi wangu, hali halisi ya maisha yangu wewe unafahamu. Mimi nilikuwa na ombi.
Ombi gani?
Sauda mpenzi wangu, hali halisi ya maisha yetu hapa kama unavyoona, mimi maisha yangu magumu sana. Mimi naona bora tuachane.
Tuachane? Hivi unajisikia unachokiongea? Tuachane kwa sababu gani?
Ninaposema tuachane, sio kama namaanisha hivyo kama unavyodhani wewe. Natoka kijiji hichi na kwenda kijiji kingine, kwa sababu wewe unafahamu hali halisi ya maisha yangu ya hapa. Na si unajua wazazi wako hawapendi kabisa kuishi na mimi kwa sababu mimi maisha yangu yako maskini.
Wewe nimekupenda mimi au umependa wazazi wangu?
Sawa, najua. Lakini sasa tutafanyaje? Na ukiangalia mimi hali yangu ya maisha magumu.
Haina haja ya kwenda kijiji chengine kwa sababu hata kijijini kwetu hapa kazi zipo.
Yaani wewe mwenyewe unafahamu hali halisi ya hichi kijiji. Kazi zenyewe wanapeana hao wenyewe tu ambao unajuana.
Kuhusu swala hilo niachie mimi, kazi unaipata. Mbona kazi zipo kibao tu.
Na unafahamu kwa mimi sifanyi kazi ngumu.
Nalijua hilo. Kuna kazi kila aina ya kazi. Naweza nikakutafutia kazi unayotaka wewe.
Basi poa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Haya sawa.
Ah, poa. Ila sema da, nilikumisi sana.
Na mimi pia nimekumisi.
Basi poa, tumekaa sana muda mrefu, tuondoke.
Kaka, oh, mimi bado naja, nataka nikajisaidie mara moja.
Basi sawa, ila usichelewe.
Ya.
Dada, habari yako?
Safi.
Bila shaka sikufananishi.
Ni sawa.
Sasa ilikuwaje siku ile nyumbani nimekuja na wewe mpaka pale, baada ya marudio sikukukuta?
Kwanza nitangulize samahani.
Bila samani.
Nilipigiwa simu ya dharura nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa sina budi, nikaamua niondoke.
Oh. Sawa. Lakini umefikaje huku peke yako msituni?
Hii ni sehemu ambayo napendaga sana kukaa kwa sababu kuna upepo mwanana na harufu nzuri ambayo mimi ninaipenda.
Oh, sawa. Lakini hata hivyo nipo na mdogo wangu nimekuja naye. Nimemwacha huko. Yeye hajui kama mimi nipo huku. Ngoja basi nikakuitie.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Kaka umetoka wapi tena?
Nimetoka hapo. Nimekutana na yule rafiki yako.
Rafiki yangu yupi tena?
Si yule ambaye nilikuambia siku ile nilikuja naye nyumbani hajakukuta. Kwa hiyo nimekutana naye hapo. Nafikiri twende.
Aya, sawa. Vipi kaka?
Nilimwacha hapa. Lakini sijajua atakuwa ameelekea wapi.
Hivi kaka, mbona unataka kuniaminisha kumwona mtu ambaye mtu asionekanika?
Labda kichwa changu kitakuwa hakipo sawa kuona kitu ambacho kisichoonekana. Lakini katika kumbukumbu yangu nilimwacha hapa.
Basi sawa, tuendelee kuokota kuni.
Sawa, tuanze na hii. Nafikiri hata hii nayo ni kuni pia.
Vipi kuhusu maagizo nilikugea? Mbona mpaka sasa kimya?
Samahani mkuu, nilibahatika kukutana na yule binti, ila nilishindwa kumchukua kwa sababu nilihofu nitapoteza nguvu zangu.
Utapoteza nguvu zako.
Ndiyo mkuu.
Mwenyezi Mungu ametuumba sisi majini na binadamu, na sisi majini ametupa nguvu kubwa sana. Sasa unakuwaje na hofu na huyo binadamu?
Nyinyi wote mnajua nguvu za yule binti. Nilishindwa kumchukua kwa sababu ya nguvu zake.
Unatambua kuwa ni mwanetu?
Nalitambua hilo mkuu.
Sasa basi, nahitaji afike hapa haraka sana kabla ya binadamu hajatambua nguvu zake.
Sawa mkuu, lakini nilikuwa naomba uniongezee nguvu.
Mbona uoneshe ushirikiano yule binti kurudi kwetu?
Sio kama sionyeshi ushirikiano, nahitaji tena sana tu, lakini nampenda sana mdogo wangu, kwa sababu mdogo wangu akishaondoka mimi nitabaki na nani? Eh? Na yule ndio mtu wangu wa karibu. Kama mtujali, naomba niendelee kubaki naye duniani. Wakati tutakapofika nitakuja kumchukua.
Inawezekana, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa anahitajika kwenye ulimwengu wa majini.
Sawa, lakini mdogo wangu nampenda sana na yeye ndo furaha yangu. Siwezi kuishi bila yeye. Nilikuwa naomba Kaundime nibaki naye.
Sawa, ila kwa sasa ni muhimu sana kwetu sisi, maana tunahitaji jitambue kwamba yeye ni jini, na akishajitambua anaweza karudi duniani ama akabaki ujinini.
Sawa, lakini sijajua mpaka sasa kwa nini marehemu mama yangu aliamua kuomba mtoto kutoka upande wenu.
Kwa sasa huwezi kujua, ila wakati ukifika utajua kwa nini mama yako aliomba mtoto kutoka ujinini. Endelea na usingizi wako.
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, kipindi chote ulikuwa unataka kujijua wewe ni nani, na wakati umefika sasa kujitambua wewe ni nani. Kiukweli mdogo wangu Kaundime, wewe sio binadamu wa kawaida kama unavyofikiria wewe, bali wewe ni jini.
Labda sijakusikia vizuri.
Kiukweli wewe ni jini mdogo wangu, na hata marehemu mama, wewe sio mama yako mzazi, na mimi na wewe hatujashia baba, hatujashia mama. Marehemu mama alienda kukuomba wewe ujinini ugali mdogo sana.
Mbona sitaki kuamini kuwa mimi ni jini? Na kama mimi ni jini, mbona hukuniambia? Na kwa nini ulinificha muda mrefu?
Mdogo wangu Kaundime, kiukweli ndio ipo hivyo, wewe ni jini, amini usiamini.
Kaka, nakuomba habari zako za kuniambia mimi jini, naomba uziachie hapo. Kwani una ushahidi gani kama mimi ni jini? Una ushahidi wowote? Ah, niaminishe kama mimi ni jini. Nimechoka habari zako za kuniambia mimi jini, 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 sitaki. Na nimechoka kabisa. Samahani. Una ushahidi gani? Naomba uniaminishe kama mimi ni jini. Sitaki habari zako.
Kaundime,
Achana na mimi.
Kaundime, Kaundime.
Habari yako Kaundime?
Umelijuaje jina langu? Na mbona kama nakufahamu? Tuliwahi kutana sehemu?
Hapana, hatujawahi kuonana sehemu, ila mimi ni mpenzi wa kaka yako. Mapenzi yetu yalikuwa ya siri sana, ila sasa hivi tumeamua kuyaweka wazi. Mimi najua nusu ya maisha yako. Wewe ni jini, na ndio maana ulipomuona jini ulitambua ya kwamba yeye ni jini.
Unamaanisha nini? Na mbona sikuelewi?
Muda ulishaenda, nenda nyumbani. Mimi nitakuja huko huko, tutakuja kuongea vizuri.
Kama nilivyokuambia kaka, nadhani unamjua shemeji yako. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba katika kwenye harakati zako za kazi waga naye unamshirikisha mwende wote.
Kwa hilo tu usijali dadangu, kwa sababu mwisho jana tu hapo bondeni kwa mzee Chako kulikuwa na harakati. Kama ningejua ndio hivyo, ningeongozana naye tungeenda kushirikiana hiyo kazi kwa pamoja, naye angepata riziki.
Kibada, mbona ufanye kazi yetu? Au unataka tutumie nguvu?
Hapana, sio labda mtumie nguvu. Nimejaribu kuongea naye mdogo wangu Kaundime, lakini bado hataki kuamini kama yeye ni jini. Sasa unafikiri nitafanya nini?
Binadamu ameumbiwa na damu, lakini sisi majini miili yetu haina damu. Kwa hiyo fanya kitu. Nahitaji muonyeshe damu yako Kaundime. Alafu angalia atalipokea vipi hili swala. Na akishalipokea ndipo utapothibitishia kuwa yeye sio binadamu wa kawaida. Umeelewa?
Sawa, nitajaribu.
Sio ujaribu. Fanya hivyo. Na kesho tunamfuata Kaundime.
Sawa, sawa, sawa.
Nini shida? Naomba nione.
Nimejikata.
Hivi unajua ulichotaka kukifanya hapa? Eh? Na ndio maana mdogo wangu Kaundime nimekwambia wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe ni jini. Ulichotaka kukifanya hapa ulikuwa unataka kunyonya damu yangu. Kaundime. Mdogo wangu Kaundime, haina jinsi, itabidi nikubaliane na hayo yote. Japo nimemzoea. Lakini hapa sasa hata mimi nabaini ukweli kabisa moja kwa moja, naamini kwamba mdogo wangu ni jini.
Da! Rafiki yangu, mimi limekuwa hivyo. Haina jinsi kumrudisha Kaundime alipotoka. Maana ninavyofahamu mimi, binadamu sisi na majini tuko tofauti. Isije kuwa kwamba unachelewa chelewa, mwisho wa siku linakuja kukuangukia wewe. Rafiki yangu, bado nakuhitaji na bado nahitaji uwepo wako. Wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu mimi. Fanya mpango Kaundime arudi alipotoka.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Lakini Kaundime mdogo wangu nimeshamzoea na kifupi nampenda sana. Ila kwa sababu umeniambia hivyo, haina jinsi, itabidi tu nifanye hivyo.
Rafiki yangu, wewe nisikilize mimi, mimi ndo rafiki yako. Na mimi ndo najua rafiki yangu wewe unaumia vipi, najua wewe unateseka vipi. Na vizuri wewe unafahamu maisha yote ya Kaundime. Sasa kama unafahamu, usifanye jambo liwe gumu. Mimi si rafiki yako, na kuomba fanya mpango Kaundime arudi alipotoka, maana nafahamu.
Ndio.
Nafahamu na watu ambao wewe unawadhania wale sio binadamu wa kawaida kama sisi tunavyodhani. Fanya mpango mapema haraka iwezekanavyo, umrudishe Kaundime alipotoka. Narudia tena, fanya haraka na kuhitaji rafiki yangu. Mimi najua matatizo yatakuja kutokea baadaye.
Wewe usijali, mimi yule nitamrudisha, maana hata hivyo ninavyoongea huyo Kaundime mwenyewe yani yuko yuko tu.
Du.
Hayajui kabisa kwamba kitu gani kinachoendelea. Naamini kabisa kwamba maneno ambayo ninayoongea.
Basi sawa. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Niambie vipi kuhusu ile mazingira ya kazi?
Kule kazi ipo, nilishaianzia kidogo, lakini sijamalizia. Kama vipi wewe nenda kamalizie.
Ulishachukua hela?
Pesa hapana, sikuchukua. Wewe nenda kamalizie kazi na pesa utachukua kabisa.
Basi rafiki yangu, mimi hapa nimekuelewa vizuri sana. Acha mimi nikamalizie ile kazi, wewe fanya mpango umrudishe Kaundime haraka. Na kuamini na nakutegemea rafiki yangu. Mambo yakigeuka atakuja kuwa mengi.
Sawa, mimi acha nifanye hivyo, nitamrudisha.
Basi sawa rafiki yangu, mimi acha niende.
Sawa, wewe nenda, lakini kwamba kutakuwa na kazi ijayo baada ya kumaliza hiyo.
Baada hii
Baada ya hiyo kutakuwa na nyingine, ila hiyo tutaenda kushirikiana wote kwa pamoja.
usiniambie rafiki yangu, nina ugumu wa hela hapa nilipo, ukame, maisha magumu. Eh bwana, poa basi acha nielekee. Ila usisahau fanya hivyo.
Haina shida.
Ah, poa.
Kaundime mdogo wangu, nisamehe kwa yote yaliyotokea. Nafikiri mpaka sasa umeshajitambua kuwa wewe ni nani, na inabidi tu urudi ujinini, kwa sababu ukiendelea kubaki hapa duniani na hata binadamu wakifahamu kuwa wewe ni nani, utaleta madhara makubwa sana hapa duniani. Urudi tu ujinini, kwa sababu huko ujinini hata ukienda itakuwa machaguzi yako mwenyewe, ukitaka kuendelea kuishi ujinini au ukitaka kuendelea kuishi duniani.
Uchaguzi utakuwa juu yako, lakini kwamba kinachotakiwa sasa hivi ni kurudi ujinini.
Sawa kaka, nimekuelewa. Pia naomba unisamehe sana kwa kukuelewa vibaya, kwa sababu nilikuwa sijui na uwezo gani. Pia nakuahidi hata kama nikienda huko sitakusahau, na mara nyingine nitakuwa narudi kuja kukuona. Pia usisahau kama nakupenda, nakupenda sana kakaangu.
Hata mimi pia nakupenda sana, na hata uondokaji wako inaniuma sana, ila tu sina jinsi na itanilazimu, ni lazima tu iwe hivyo. Na kuna mavazi nimekuchukulia, utaenda kuvaa, jiandae ili nikupeleke huko ujini.
Sawa.
Basi naomba twende. Heshima yenu.
Kibada,
Naam,
nafikiri muda umefika wa kumchukua ndugu yetu Kaundime.
ni kweli, maana hata hivyo nilikuwa nimeshamwandaa tayari na nilikuwa nasubiri ujio wenu tu. Bila shaka sikufananishi,
Ni kweli.
ni mara ya tatu sasa tunakutana. Ina maana pia hata wewe ni jini?
Ndiyo, mimi ni jini. Hii yote ilikuwa mipango ya kumregesha Kaundime ujinini.
Kibada,
Naam.
hatuna muda wa kupoteza. Naomba niitie Kaundime tuondoke naye.
Kaundime, Kaundime, njoo mdogo wangu.
Heshima yako Malkia.
Habari vipi?
Hapana, mi sio ifi yako. Naitwa Jini Zamda. Ni mara tatu hii tunakutana. Mara kwanza ni kwenye ndoto.
Aha. Aliokuwa anatokea kwenye ndoto kumbe ndio wewe. Sawa.
Kaundime Malkia, tumefunga safari hii kwa ajili yako. Kwa hiyo basi tunakuomba ongozane nasi, kwani hata huko tulipotoka kuna sherehe kubwa sana kwa ajili yako, na hata majini wenzetu watafurahi sana akisikia tukiongozana nao.
Sawa, niko tayari.
Hata majini wenzetu watafurahi kusikia hivi.
Sawa.
Kaundime mdogo wangu, hao ndo ndugu zako, unaweza kuongozana nao.
Sawa kaka, nakupenda. Hata napoenda lazima nije kukutembelea.
Hata mimi pia nakupenda sana mdogo wangu.
Sawa.
Kibada, asante sana.
Kaundime mdogo wangu, Umeniacha katika wakati mgumu sana tena sana, ila sina jinsi, ni lazima iwe hivyo. Nitaendelea kukumbuka daima. Utanitia machungu sana.